Kubalini ofa hiyo ya kupiga picha na kombe.
Godi, kuna mtu alikwambia mwaka huu ni moto, ni moto, ni moto.
Ni moto.
Hapo na moto unakuja Yanga. Nimewaambia hawa makolo, only option mwaka huu ya wao kupata kombe lolote, waiombee Yanga iende nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu tutakuwa tuko bize kimataifa, muungano hatutashiriki.
Waliibe.
Wao watakuja, si watapata kombe. Ila kama Yanga haitaenda nusu finali, wao mwaka huu washakosa kombe lolote.
Muungano sisi tumeshalichukua na wewe.
Hili mapinduzi.
Hii ni mapinduzi.
Mapinduzi.
Kwa kuna muungano. Kama litatokea jingine hapa la kushiriki Kagame, sisi tutakuwepo. Only option ni nini?
Ni kutuombea sisi kwenda nusu finali.
Muungano. Na wao wakichukuaga kombe la muungano wanajifariji, wanasema ni kombe kubwa kuliko la ligi ya Tanzania. Kwa hiyo tumewaachia hiyo room, waombe Yanga tuwe nusu finali ligi ya mabingwa au tutolewe. We, kama leo ndugu yangu, leo ndo nimeamini hii timu makombe yanatutaka kuliko sisi tunavyoyataka.
I
Ngoja Kevo.
Hey?
Sawa, sawa.
say.
Wewe kwa nini hujukuona mechi yao?
Kwa hiyo Kevo, kwa Yanga ilivyo. Kwa mfano tuko klabu bingwa nusu finali. Klabu bingwa akienda Diarra, akienda Izra, akienda nani huyu Zimbwe, wakienda Dickson Job na akina Ibrahim Bacca wale wengine.
Mama. Mama. Zimbwe. Ndio.
Kwani huku muungano hatuwezi kuja na Msheli?
Wanacheza waliobaki.
Kwenye muungano hatuwezi kuja na Kibwana Shomari?
Tunakuja naye kaka.
Kwani wa muungano hawapo?
Edmund John.
Edmund John hawapo akaja akacheza muungano? Sisi tutacheza yote.
Shua Boy.
Waendelee kuomba dua tu.
Kwa wadilo wakose.
Simba wastahili kupata kombe, wanatakiwa kupiga picha na kombe lilolipata Yanga.
Kazi mnayo, kazi mnayo. Alafu sisi tumeshusha vyuma. Wanasema wao sijui hatukumuhitaji, sijui kwetu kuna nani. Tunawaambia kitu kimoja. Sisi tunamsajili Alan Okello, wao wako kimya. Wao sio wamemchukua Baraka Mwangosi. Wallahi sijai kuona mchezaji anaitwa Baraka kubwa.
Ndo nani?
Baraka ni shabiki wa Yanga yule.
Wewe nitajie Baraka si mashabiki, si Baraka Simba, si Baraka Yanga.
Akasema Baraka Yanga.
Wewe mchezaji anaitwa Baraka.
Kweli.
Sasa achana na Baraka, hii Mwangosi.
Mwimba Injili.
Si waimba injili hawa Mbeya jamani, au mimi sijaelewa. Da. Sasa hapa mwishoni utakuja kusikia bodi ya ligi, TFF, sijui waamuzi, hii naona kelele za GSM zikirudi. Kwa huyu Mwangosi, kwa mawakala ambao wanaambiwa just assume wakala amemleta mteja wake kwenye timu, anaambiwa akamtafutie mchezaji wake timu. Yaani sisi tunatafuta wachezaji, wao wamewapa taski mawakala wakatafute timu, wachezaji wao waende.
GSM. Ila GSM kashindikana. Ndoa aloifanya kuozesha mwanae haijai kutokea Tanzania.
Haijawahi kutokea.
Timu aloitengeneza Yanga haijai kutokea Tanzania.
Haijawahi kutokea.
Kwani GSM ana nini? Mbona vaa mabara namna hii? Maki zile ndoa mimi sijai kuona tangu nimezaliwa.
Ndio pasi.
Bado nini?
Bado uwanja.
Bado nini?
Bado uwanja.
GSM ajenga uwanja.
Bwana bwana, tumezungumza.
Kawa kama Mwinyi.
Azam bwana leo, oya Mwinyi anaupiga mwingi kaka. Azam wamejifanya wapoteza muda. Giza limeingia shwa, Mwinyi kawasha mataa yake. Ah, kuna dade.
Waambia zinaruka
Walijua Gombani
Yaani
dakika 30.
hamna taa.
Mwinyi amewapa surprise kubwa sana Azam. Yaani yule tulikuwa tumekaa na wachezaji wa Azam, kuna mchezaji haamini kama yaani
Wanasema huku mbali.
Wakanyong'onyea.
wanasikia tunaenda dakika 30 extra time.
Wakanyong'onyea.
Waka afu sasa mtunza vifaa wa uwanja muda huo akawasha umeme. Yaani kama alikuwa anasubiri itangazwe, chwa akawasha.
Mwinyi kawasha taa mpaka Gombani.
Kawadhalilisha kaka. Yaani wewe mataa yanamulika kama tuko mchana.
Mwinyi anatisha.
Ila kikubwa
Ubwana wa viwanja eti hapo nje kuna viwanja vinne.
acha.
Kwenye hii hapa Gombani. Kwa nje hapo kuna viwanja vinne na vyote vina taa.
Ulikuwa uone kwenye TV wakati anaingia pale, si ilikuwa inaonyeshwa wakati anakagua.
Hii. Oya, hapo huku Gombani ujue.
Afu kuna wewe wana majani ya maboga kule Bunju wanaringa.
Na viwanja vyote vimefunikwa hivi.
Yaani kuna wewe wana majani ya maboga Bunju wanasema wana viwanja. Njoo kwa Mwinyi huku ndio utaona viwanja.
GSM tunamuomba mshirikishe Rais Mwinyi kwenye swala la viwanja.
Mwinyi. Yaani Mwinyi anatekeleza mbona?
Ili linaweza likaisha hili.
Bwana, tumezungumza na Zaka. Zaka amesema kwamba Diarra amegoma kurudi Young Africans. Yaani ana force kuondoka. Hizi taarifa mmezipata?
Diarra AFCON.
Hawa subiri kwanza.
Mimi alivyotamka Zaka nikajua anaenda kuandaa labda ameandaa vipande vya klipu vya kuonyesha labda wamedhulumiwa.
Hawa si ndio kabla ya hapo
Lakini tena Zaka anaanza kuongelea mambo ya uhusiano wa wachezaji wengine.
Kevo.
Haya, leo hatukuwa na Diarra, tulikuwa na Msheri ameshinda.
Licha ya hivyo Kevo, hapa majuzi si tuliambiwa kwamba Okello hana hazi ya kuja nini, hawezi kucheza Yanga.
Haizi kucheza Yanga.
Au wewe hayo kuwasikia wewe au ilikuwa ni Okello yupi?
Au ile ni Okello yupi mmemwona nyie?
Kuna media moja kesho ukisikiliza michezo yule mtangazaji wao, haya Singida basi ipo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Yanga. Na huyu Azam mbona anatutimizia malengo kila siku anatugea kombe?
Huyu Azam anatugea kombe na anatimiza malengo, anaenda extra zaidi, anacheza na Mai.
Na Simba ambaye tunamfunga mara 6 na anatimiza
Na Mai.
Huyo huwezi ukamweka kwenye ramani kaka.
malengo ya nani? Simba anafungwa mara 6 mfululizo anatimiza malengo ya nani?
Hapo unazungumzia nani leo sema?
Kuna mchambuzi mmoja
Nani kwani nani wewe?
Wewe kwani hujui?
kamkumbe bwana na wewe bwana.
Au unamjua wewe?
Mtu ana akili anajiongelesha ongelesha.
Unamjua.
Sasa unajiongelesha nini?
Anaongea ongea.
Yaani wewe unasema eti Singida wapo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Yanga. Mtu kwa mara sita mfululizo, bingwa Yanga kila siku ligi kuu.
Bingwa Yanga kila siku. Sisi wenyewe tulikuwa tunamtamani humu.
Kwani kila siku tunapocheza ligi tunapochukua makombe?
Kwa malengo yenu yalikuwa sawa Azam.
Hi?
Nani?
Kwani wewe hujui? Wewe bwana una mbuzi
Kuna mtu katudundia hapa.
Hujui wewe hapo.
wewe.
Huyu mbona kama au Zaka amemtuma.
Hivyo ukuona msemaji wetu alivyokuwa analia?
Kwani si alete timu yake?
Kwani hajaona msemaji wetu alivyokuwa analia?
Hapo si Yanga tuna hasira, tunaweza tukacheza hata na kituo chao cha habari.
Wewe tuli expect hapo unavyotuletea story za Zaka utuambie bana Zaka kakubali, mshangazi ni wa kwako, Zaka kakubali.
Ameongea vitu vingi.
Zaka anachotakiwa,
Ndio hayo mambo ya kutuambia wewe unatuambia mfano Zaka jigia na muhusu.
Ameongea, amesema red card ya Baka, amesema ile ni red card amempiga mtu kiwiko.
Zaka anachotakiwa kufanya ni kwanza kuvizia kwamba sisi ule mke wetu ule Kolo Dunduka mpenzi wetu ule, ani si tukiondoka kimataifa yeye anajipigia taratibu taratibu, sitamruhusu.
Ni kuenda kukata viclip.
Sasa silo hiyo tunayo.
Tunayo.
Tukiwa tumeenda kwenye mechi za kimataifa akibaki na Kolo huku awe anajipigia kimya kimya.
Alafu kingine mimi ninachomwambia babu Zaka, kwa nini? Yani unajua Azam ina shida sana. Wakishinda front unamuona Shimwibwe. Ila kwenye matatizo kama haya anakuja babu Zaka. Kwa nini babu Zaka tu kwenye makati timu inaonewa? Timu ikishinda ni Ashimu nani?
Ya simu
Ibwe anatamba.
Ibwe under 17. Halafu sasa kila unaposikia Azam imefungwa ndio unamuona Zaka. Huyu Zaka ameumbiwa shida au pengine huyu Zaka ameumbiwa shida.
Tena kwa malalamiko
Kwa hiyo Azam wana msemaji wa matatizo na wana msemaji wa furaha.
Wa furaha. Huyu Ibwe ni furaha.
Ibwe ni msemaji wa Azam wa furaha.
Wa furaha. Ka maji wa Azam wa tatizo wa na huyu Zaka kama tiketi yake ni ya boti anaenda kuanguka Nungwi.
Zaka ni msemaji wa Azam wa matatizo.
Huyu achukuliwe free ticket ya ndege.
ya ndege kabisa.
Sioni kama ana nguvu. Wewe unaweza kumzungumzia Jigia kuwa kwenye mashindano ya Mapinduzi. Hajacheza, hajaja hata kusema amekuja jukwani kama sisi kutazama. Unakuja kumzungumzia timu yako ishapoteza. Zungumzia nidhamu mbovu ya mchezaji kuvutafuta jezi. Amekuwa yale mchezaji anavuta Kibwana yule angenyongwa na jezi.
Kang'ata hadi meno.
Kibwana mpaka akasema huyu Kibwana anatapika sasa hizi.
Kwanza leo walikuwa wanatumizia wachezaji tu, walikuwa na mpango ule ule wa kutumizia wachezaji.
Azungumzie wachezaji. Pacome wanataka kumuumiza. Wao walichokiona kwenye mechi kwa Azam timu nzima umeona nini? Mimi at least nimemwona Manula alikuwa anaonewa.
Azam. Azam nimemwona kitambala kibovu.
Yule naye kakutana na mabeki wa Afcon.
Kamkumbe kamkumbe.
Sijui alijua anakutana na Kamkumbe Kamkumbe. Kakutana na yule South Africa ambaye anamuiga Pacome kupaka bleach.
Watafute
Wewe ushaona wapi beki anapaka bleach?
tafuteni steka wa kuifunga Yanga huyo kitambala kibovu.
Alijua ni Rushaina.
Twende zetu.
Alijua ni Rushaina.
Asanteni.